Hakuna siku ambayo nipo na furaha kama siku ya leo. Kwanza nimeshapiga soda moja baridi na nyama ya kuchomwa. Ni furaha ya namna gani kuona Dennis Kiparangoto akiwa anarandaranda kitaa huku ameshika viatu na yupo kifua wazi. Ndevu na upara vinamkataa kuwa yeye sio type yao. Na kwa sasa tegemeo ambalo analo ni moja tu, Mzee Gamba, na bahati mbaya Mzee Gamba hatima yake imeshafika mwisho, hayupo tena duniani, alishaaga dunia mapema sana. So Mama Dennis amekwisha mwagiza Kiparangoto kuwa yeye ameshatangulia kijijini, jarada la Mzee Gamba likiwa limefunguliwa na kesi imeanza, amjuzi atakuja. Na muda huu sasa Dennis ana hasira na watu wawili. Wa kwanza ni Mzee Gamba ambaye atahitaji kumsweka ndani ili alipe fidia walau apate pesa za maisha, na hata kama angekuwa mzima tayari mali zote alishamnyang'anya na kila kitu alishauza. Je, ipoje? Na bahati mbaya Mzee Gamba ameshakufa rasmi. Sijui huyu Dennis Kiparangoto atahukumu maiti? Kwa namna Dennis kachanganyikiwa, huenda akawa kichaa huyu kama akifika kwa house ya Mzee Gamba na akute Mzee Gamba ameshakufa, halafu hasira zake ziende kwa Chopeko na yeye amkatae. But naona kama Chopeko mwisho wake unaweza kuwa mbaya zaidi ya Dennis. Chopeko anaweza kunyongwa au kujinyonga. Unajua kwai? Relax, hapo mbele nitakupatia concept. But kwa wale wote ambao wamefurahi kuona mwisho wa Dennis ni kubaki kifua wazi kama tapeli ambaye amekosa njia ya kupita mpaka anasahau kwa kwenda, huku mkingoja kujua kipi kimesalia, maana kuna namna tunaelekea mwishoni mwa series. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako ukimsihi Dennis ajitundike akufe mapema, maana huko aendako anaenda kuwa kichaa. Kijiji kinamwita akalime viazi na mihogo. Then ikiwezekana ambia kwa comment kwamba Kelvin, hakikisha swala la umiliki wa mali linakamilika haraka iwezekanavyo, na ndoa tunaingoja ili Chopeko na Dennis wakaoane wakiwa vichaa ama wafike mbinguni wamepauka. Kama ni ngumu basi wakafyatua tofali ili wauze maisha yaende, la sivyo kama hawataki kufa waokoke wawe watumishi wa Mungu. And kwa wale wote ambao wanafuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye akaunti ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, relax, piga pafu moja la break, kisha tuanze mchakato kwa kina. Ninaposema Chopeko anaelekea pabaya, hasa akitaka kujinyonga ama kunyongwa, ni pale ambapo Dennis kwa sasa hana namna, hisa zimerudi kwa kampuni na viwanja vimeepa, na OT nina hakika hayupo nchini hapa Tanzania, yupo nchi za nje. So Dennis mpaka sasa hana kazi kwa ofisi ya Kelvin, maana Kelvin alidai hisa ndicho kitoweo cha mwisho cha kumpatia kadi nyekundu Dennis, na tayari kimeshamramba. Hivyo kama Dennis akataka kujaribu karata ambayo imechanika kwa kumtafuta Tina ili akaombe talaka haraka iwezekanavyo, halafu akuji wagawane mali, tayari kimeshamramba maskini ya Mungu ambacho hakijui kipo kizani. Unajua kwa nini? Achilia mbali mali zimeshathaminiwa na Mama Kendi. Ipo hivi, hii siku ya pili kama sikosei, tokea Dennis amtumie voice note kwa simu, na kumbuka ukiona hapo ilikuwa kama saa 10 jioni hivi. So usiku umepita, Dennis amekuja kwa OT, ameambiwa OT kaepa. Maana yake ile plani ya Kelvin ambayo mara mwisho aliahidiana na msaidizi wa mwanasheria huenda ikawa imetekelezwa jana, kipindi OT na Dennis wanasubiri mrejesho, au ipo mbioni kutekelezwa leo, ili Dennis akimwita Chopeko na kumshawishi akaombe talaka wafaidi kwa pamoja kwa magawano ya mali, mambo yanakuwa mazito. Moja, kabla ya hayo yote, Chopeko anaweza kudai pesa, amini pesa yake ambayo anamdai Dennis kwa sababu kwa muda mrefu hajampatia chochote. Na Dennis akatumia swaga Chopeko akasema, ngoja nikadai talaka tugawane mali halafu tujue inakuwaje. Then kikiwaramba, jambo la pili inakuwa hivi, Chopeko anaweza asidai pesa, ila mara baada ya kuambiwa hana mgao wa mali Anakuja kwa Dennis anafukuzwa, na bahati mbaya itokee Chopeko apewe taarifa na Dennis kwa baba yako ameshakufa, itakuwa ni kilio na kusaga meno kwenye vyuma. Au Chopeko baada ya kufukuzwa anarudi kwa house ya baba yake kuomba msamaha, anaambiwa tulishamzika muda mrefu, serikali ilimbeba kwa kuwa alikutwa amekufa. Na hapo ndipo uamuzi wa Chopeko kujinyonga unaweza kufuata. Na kuhusu ishu ya kunyongwa ni pale ambapo baada ya kuonekana hana mgao wa fedha na Kelvin akuje kwa Dennis kutaka pesa na pesa hakuna, halafu Dennis Kiparangoto kwa hasira adai Chopeko ndiyo chanzo cha hayo yote. Vita inaweza ikatokea na kukabana kukafuata, kisha wanyongane, ni patamu hapo. But kabla tusonge kwa uhondo zaidi, nichukue muda mchache nikujuze dhumuni la sauti yangu kabla tusonge mbele zaidi, pamoja na video hii utambue ina maana gani ama ina lengo gani. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Kwanza, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya watu wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari muhimu sana na jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunaoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupotoka kasi, but usiwaze. Timothy, nitakusuka ubongo wako vizuri mpaka uelewe, na sasa twende kazi. Segmenti yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zipo ndani ya video hii. Kwanza, nimefurahi sana baada ya kuona Dennis Kiparangoto kimemramba na Utika mkomesha kabla utosi haujawaka moto. Patamu hapo. Na hii ndiyo dawa ya msaliti jambazi, lazima kikurambe. Majambazi kama hawa sukuma ndani. Tena napenda akienda kwa mzee Gamba kimrambe huko huko, anaswe na polisi kisha sukuma ndani akatafune nondo, na ikiwezekana apewe kesi kwamba yeye ndiye aliyemuua mzee Gamba. Pili, gemu ambayo Kelvin walicheza na Boniface imetiki na hatimaye hisa zimerudi kwao, huku Kelvin akiseti mipango yake ikae sawa, mama amiliki mali zote, ni patamu hapo. Tatu, mama Dennis Kiparangoto amemshauri Dennis amsamehe ili moyo uwe huru. Sasa kwa namna mama kaongea na kaondoka, Dennis amemwacha hapo akiwa hana lile wala lile, si ndivyo? So kwa muda huu Dennis hana budi amtafute mama yake huko aliko ili washauriane maisha yaanze upya, ila akisema aendelee kubaki na haya matatizo, hakika anaweza kuwa kichaa ama akafa. Finally, hebu kuwa muwazi, walau leo tumsodoe Dennis. Umefurahi kwa namna gani na unamwambiaje Dennis Kiparangoto na watu wenye tabia kama hizi za ujambazi, utapeli, mambo ya ovyo ovyo tu? Jaza komenti yako leo tujue ni kwa namna gani watu ambao wanapaswa kuamini wenye tabia kama hizi wanapaswa mwisho wao uweje, yani uwaishie vipi hao watu? Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Tunakaribia kumaliza, jiandaeni kwa ajili ya tukio la harusi, kwa sababu kila mmoja hapa najua atakuwa tayari ameshachagua segment yake ya kukaa, kwa maana ya kwenye ile tunaita kamati, kila mmoja yupo upande wake, na sare tulishasema tutashona maroon pamoja na nyeupe, mchanganyiko mzuri kabisa. Then tunatupia kwenye ukumbi, tunakula keki, tuna hivyo, yani tuhakikishe kwamba mtoto anapokuja kuzaliwa Loveness anakuwa na furaha sana, au sio jamani? Yes, make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timu nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo haieleweki, na leo tunataka tumsodoe Dennis Kiparangoto, basi andika vizuri ili mtu akisoma ajifunze. Kama ana tabia kama hizo aache. Ni tabia mbaya, sio nzuri by the way, hata kama angekuwa ni mwanao. As mnajua kwamba Timothy alikuwa ni mtoto wa Dennis Kiparangoto, si ndivyo? Kwenye series. Sasa mimi sihitaji kuwa na tabia za baba. Kwa mkiandika yale ambayo Kwa hiyo mkiandika yale ambayo yanaigusa jamii kwa kumsodoa Dennis, inawezekana nikajifunza mimi kama mtoto nisije kuwa na tabia kama za baba, au jamii ambayo inatuzunguka isije kuwa na tabia kama za baba. Ukiandika komenti mbaya ambayo haisomeki, basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Tunakaribia kumaliza series na mwisho wa hii series kuna kitu nitawaambia kwa umoja tulionao kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu Mungu atakuwa ametufikisha mahali, si ndio? Yes. Nitatoa kitu fulani ambacho kinaweza kikawa kina mchango mkubwa kwenye jamii, hasa kwa wewe mfuatiliaji, mtazamaji na mwanafamilia Kibox Media whatever. Kuna kitu kizuri kinakuja. See you until the next time. Salia hapa hapa, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.